Kavu la bingwa. La bingwa.
Mambo vipi? Naitwa Eunice Kivuyo, nipo Kutikavu wiki hii, naombeni mnipigieni kura. Na jinsi ya kupiga kura ni una download application ya StarTimes on, na jinsi ya kupata application hii unaingia Play Store ama App Store na una download, ni bure kabisa. So na mambo mengi mengi bado ya kuonesha huko mjengoni, so please support me, nategemea sana kura zako. Yeah, thank you.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 30, Day 30.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na pingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa,
Mwenyezi Mungu bwana fresh hivi hivi nitafanya vitu fujo zangu kwenye mtandao kuweza kufika finali. Kitokea sijafika, kitoka maisha mengine, maisha uongo mdogo wangu wewe mfano wewe. Wewe uko tamaa, sikuuliza siku zote wangu umekata tamaa vipi? Tunakumbuka vile ulikuwa tamaa mdogo wangu vipi umekata tamaa? Ukasema da nimepambana ndio nilipoishia. Lakini Mwenyezi Mungu akujalia leo uko hapa.
Kuhusu ile kupiga kura ile.
Sio kupiga kosa nakumbuka kama nilikofuata nikwambia mdogo wangu vipi mbona kama umekata tamaa?
Nikamwambia nishapambana, naona hapa ndo mwisho.
Kwambia da shapambana mwanangu nimeishia. Ndio uwezo wako ulikopambana umeishia pale, huwezi kuforce.
Huwezi kulazimisha.
Lakini Mwenyezi Mungu akujalia uko hapa, umebaki, maisha mengine yanaendelea. Hivyo
Kuna muda ukishaona tena mambo hayaendi huwezi kulazimisha.
basi hauwezi kuforce. Ndio mfano mzuri, watu wengi wanashindwa kuelewa tu. Wewe ni mfano mzuri, umefika huu wa mwisho kuingia, lakini kuna watu wa kwanza kunijua umekaa lakini wamewahi kutoka.
Sure.
Hivyo bado upo una survive. Basi mkia mtu bifu ambaye mimi hata hajui.
Afu yeye anajishtukia mno.
Sana.
Ajishtukia ana hasira, hataki kuelekezwa, hataki kitu kujua, anabwata bwata. Afu anahisi kila mtu yeye anamchukia tu, kila mtu kama ana kitu na ndio jana pale alipokuwa anabwata bwata, kana muangalia. Yaani ana vitu fulani vya kijinga. Yaani wewe mtu kama mtu akuchukia tu usoni ila kumbe ana vitu vyake.
Yaani kwa sababu ukimtamani kidogo tu analopoka.
Haezi, yaani hawezi kujicontrol.
Ah, hawezi kujicontrol kwa sijui kwa nini.
Hawezi, yani hana stamina hiyo.
Stamalaja da, yani watu wengi
Stamina mantasha.
kule kule mimi nimeamini mtu akakuchukia muona afu usijue.
Anakuchukia tu za mwanangu, ila kumbe
Ah.
hamna
Hiyo chatu mimi siwezi, ndio maana pale nikashangaa kuona asipopa wewe. Asipopa unamappreciate vipi mtu vile wakati sio unaelewa, nikasema si unafiki afu ndio kitu ambacho sikiwezi.
unafiki.
Kumbe kuna watu wanaweza kuishi hivyo. Mtu anakumind afu hujui kama anakumind ndio maisha.
Na kila siku anakuangalia.
Ah, mimi mwanangu siwezi brother. Mimi mtu akizingua mwanangu mimi naambia bwana moja, yani da mimi mwanangu. Yani mimi nikila nikakasika hapo nikifuta, lakini kama nikikaa nalo lazima nije kukwambia. Labda kama nikila hapo nimemaliza fresh maisha yangu yaendelee. Ah. Mwanangu ni tofauti sana. Ndio maana watu wengine wasinielewe. Eti una beef. Beef.
Bifu ndo nini?
Hapana. Ah, mimi mwanangu mtu kunaelewa ngumu mpaka mtu ana kitu.
Hapo mtu anaamini kabisa kwamba mtu ndo hivyo anakuwa anajiataki yeye kwamba huyu ananichukia na bifu. Kumbe mtu hata upo huko.
Yaani kumbe mtu eti.
Yeye anaweza kujiataki.
Yaani hata mtu atambua huko kabisa yani.
Mtu siku unaweza kuamka tu na mood yako tu haeleweki basi. Wewe siku nyingine nikiamkaga sielewi, siku nzima nalala. Sitaki kuongea na mtu basi nimemaliza. Nalala naamka nafanya mambo yangu, siogi, sifanyi lolote. Mtu mwingine anaweza kuwa sasa huyu anani wewe.
Eti.
Siwezi.
Wameropoka.
Yaani wewe ndio usiniongeleshe mimi. Ila sio mimi eti nisikuongeleshe. Mimi nitakuongelesha, usiponijibu basi naacha.
So sikuongelesha
Sikulazimishi. Sio lazima. Hata kama hapo umetunga nyimbo mimi sipo hapo. Wala sijashiriki, lakini watu wataanza kuhisi vibaya.
Eti watu wanasema oh hivi na wakati mimi mwenyewe sijakushirikisha sababu najua sasa watu wote mpaka kutika pata upo. Hivi basi ati jambo letu la jumbe mimi sikushirikisha chatu nifanye peke yangu. Ndio maana mimi tena katoka kuniuliza. Wewe mbona wewe kitu chako sina? Mimi kitu changu lazima nishirikiane na watu. Yaani mimi lazima nishirikiane na mtu. Nisiposhirikiana na chatu nitashirikiana na mtu mwingine yoyote.
Majambo ni
Yeye ndio iko hivyo. Yaani mimi nataka tu yani tufanye tuko pamoja. Baadaye yuko mbele ndio tutachukia. Kisa hivi siwezi kuwa na beef. Siwezi brother.
ndio shida imekamilika. Watu wa hapo mnaimba.
Mbona wenye kutukia kwa hata mmoja alikuja kushiriki kutunga?
Hata mmoja hakuna. Mimi siku nimetunga tu nimeshamaliza bwana hiyo ngoma ile. Yaani simple, that is me bro. Hapo mimi sifosi kufanya kitu. Mimi nafanya kitu mwenyewe nafsi yangu inapenda.
Basi.
Kuna mtu atanilazimisha mkali mbona utunge nyimbo? Sio wajibu wangu mimi kutunga nyimbo. Kwa sababu tu moyo wangu unataka bwana mtu akakutika kuna mwenye watu huruma nafanya vile ba.
Hakuna
Yaani that is me bro.
hakuna mtu mmoja yote anakufuata kama wewe tutungie nyimbo.
Hakuna. So unatukia hapo.
Nenda kwenye kamera pale. Njoo huku kwenye kamera.
So shakuli.
Ile pale, ongea na ile.
Una muda mkali. Mimi naweza kuvaa sina 79. Uweze labda uanze kuvaa vijola na madela.
Hadi ngoja nishinde bingwa uone.
Kama kuna mtu yote anaweza kaja kuchukua karatasi yangu hapo, nimeweka playlist yangu ya nyimbo ambazo natakiwa zipigwe na washiriki wanataka kuanza sasa hivi.
Na mwanza.
Kama inawezekana mtu hajachukua hapa karatasi kwa ajili ya kuzipiga hizo ngoma.
Ah, mkimaliza nitapua. Tena kupua na nikapua.
Asante.
Sasa nikioko chuo yenyewe si mnaanza.
King Ast, I need you, I love you.
Popa afanyeje?
Wewe King Ast, hapo acha kuwa King Ast. Alafu wewe wamama wa watu unawaonea sana.
Umetisha kule.
Wewe msezi kwa kingasi yako wewe bado wewe ujue mdogo sana. Wewe mdogo sana.
Bado chuo cha chini.
Yaani kwa nilivyo hawezi kuwa kingasi.
Mimi nishaweka watu vingasti sasa na udogo wangu.
Sasa waliotolewa hawezi.
Yaani sio maana kama siara kashaweka kweli.
Inawezekana kaweko sawa lakini hawezi kuwa kingasi.
Sio masiara kuongea kitu cha ukweli kabisa.
Mimi siwezi kuwa kingasi yako.
Nishaweka kama wanaume watatu hivi nishaweka kuwa vingasti wangu. Kwamba yani lakini ananisikia. Yani unajua sifa moja ya kingasti pia, apart from kumpa hela, apart from kuwa na muda, unampelekesha unavyotaka wewe kwa sababu ya kitu.
Shika.
Bingwa Season 2, Day 30. Day 30.
What's up, my good people? It's your girl Eunice Kivuyo, aka The White Masai. Welcome back to Culture Fashion Week iliyoandaliwa na Max Special pamoja na Lola Mziwanda. Pia coordinator wetu wa this week ni Kenny Kaiser. Pia shout out to our sponsors Coca-Cola, Robi One Farmers pamoja na TV3. So naombeni ushirikiano wenu when the models wakija, put your hand together. Nadhani mmenielewa. So
I don't ever slow up, no I don't take shit.
the first round, the first model.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
So put your hands together for the first model.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough A statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Hi. Makofi tena please for Lola Mruanda. Wamependeza, wajapendeza? Shout out kwako binti. Okay. The second round is getting hot here. It's all about culture. So we're going for the second round. Okay. Are we ready? And pia shout out kwa coordinator wetu tena, Ken Kaiser. Amefanya kazi poa poa poa. So yeah, we are waiting for the second round. Yeah, we are ready. The music please. Hey! Makofi tafadhali. Hey!
Okay, makofi tafadhali. So, thank you, thank you, thank you, thank you. So naomba niwakaribishe our designers wa leo ambao walikuwa ni Max Special pamoja na Lola Mziwanda. Waongee japo, it's Africa Day, it's Africa vibe. So karibu sana. I think ladies first. Karibu sana Lola Mziwanda.
Yo! Bingwa season 2.
Najiamini kinoma noma.
Bingwa season 2.
Najiamini kinoma noma.
Yeah. Ni siku special sana, siku ya Appreciation Day. Kwa hiyo appreciation yetu imekuja kwa washiriki wote.
Wote.
Nimeamua kuonyesha kile kidogo tulichonacho ya kuonyesha fashion ambayo inahusiana na kacha yetu.
Yes.
Tumekuja leo kikachakacha kiafrika zaidi, na hii yote ni kwa sababu tunawa appreciate wote mliomo ndani ya mjengo. Na kitu kingine naweza kusema sisi, mimi nikiwa kama balozi wa utalii nimeamua kuonyesha, mi sio designer hivyo, lakini napenda fashion. Kwa hiyo nimependa kuonyesha kile kidogo nilichonacho kwenye upande wa kacha. Kwa hiyo ndo hiki nilichokuja kuonyesha hapa mbele, na ninasisitiza zaidi kwenye upande wa utalii. Jamani, tupende vya kwetu, tutembelee vivutio mbalimbali tulivyonavyo hapa Tanzania. Tuna vivutio kibao, na nguo pia ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo ukivaa nguo ya kacha ni unaweza kumvutia mtu mwingine kuja tu hapa kwa ajili ya kutizama hii imetokea wapi, kama kitenge, kanga. Tuna vitu mbalimbali, tuna nguo mbalimbali kama ulivyoona Max alivyovaa, hivi navyo ni vivutio pia. Kwa hiyo fashion na culture inaenda pia sambamba.
Thank you, thank you. Makofi kwa Special, Max Special.
Yeah. Naomba nitoe mawani kwanza kwa appreciation ya washiriki wenzangu wote, lakini kwanza bila kupepesa macho naomba ni appreciate kwa alichokifanya Sophie as you see ameuvaa husika, lakini pia naomba ni appreciate kutoka kwa Smasha ambaye pia amevaa husika, lakini pia appreciation yangu iende kwa Sherry ambaye pia amevaa husika, lakini pia naomba ni appreciate sana, tumeshirikiana haba hawajamtaja, lakini tumeshirikiana kwenye mawazo, kwenye nini, kwa sababu ya hii nguo design.
Yeah.
Naomba tusogee mbele wa to appreciate.
Makofi tafadhali.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Tumeshirikiana wawili kabuni hili vazi kama unavyoona, lakini pia naomba ni appreciate sana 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 kwa Lola Mziwanda ambaye tulikaa chini tukasema tufanye kitu gani, tufanye kitu cha culture, kwa sababu nimemwona ni mtu akatakata sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwamba tukikaa pamoja tunaweza tukafanya kitu cha tofauti. Nadhani tofauti mmeuona hapa, ndio kitu ambacho tumekileta. Kwa hiyo appreciate sana kwako Lola, lakini pia appreciate zangu ziende kwa wote ambao mnashirikiana na sisi, kwa sababu mimi naamini kwenye kushirikiana, kwa sababu kila mtu anakuwa na jambo, then nyinyi mnakuwa mnatoa moyo, mnatoa mawazo, mnatoa appreciation ambazo tunaziona kabisa, lakini singekuwa nyinyi tusingekuwa tunapata nguvu ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kwa nyinyi ambao tunashirikiana, lakini pia naomba na appreciate kutoka kwa Wong Lee, nimemkosea leo, naomba nichukue hii nafasi Kwa hiyo naomba msamaha kama nimekosea, lakini pia mkali kama tumepishana, na appreciate sana bro. Kwa hope all is well. Kikubwa tufanyeni kitu ambacho kimetuleta hapa, kubuni, kufanya nini, kufanya vitu, lakini vitu vingine kutuweke pembeni. I'm sorry bro kama nimekukwaza, lakini it's all about family na sisi ni pamoja. Lakini pia naomba ni appreciate sana kutoka kwa mtangazaji wetu, yes, ambaye kama mnavyomuona leo amevaa kikasha pia ameweza kuenda na sisi ili kuonesha tunaweza jinsi gani tunaweza tukaonesha uasilia wetu. Lakini pia nisisahau appreciate zangu ziende kwa Kenny ambaye amesimamia, as you know mimi nilikuwa niko huku, pia amesimamia kila kitu kimeenda sawa and it was perfect.
Kenny Kaiser.
Nije kwenye point yangu ya msingi, leo tumekuja kikacha kama unavyosema, lakini pia ameshaelezea Lola kwa nini tumevaa kikacha. Mimi nitaelezea tu kutokana na vazi hili ambalo nilikuwa nimelivaa. As you know, sisi ukiwa kama designer unaweza ukapata kitu chochote ukakifanya kikawa kizuri. Ukiwa kama designer, hii nadhani mnajua ni kisafeti, unaweza ukiangalia ni kisafeti, lakini nimekifanya kwa nguo na nimepoa, na naweza nikaingia sehemu kwa confidence kama nikiwa nimejipanga vizuri, kwa sababu mimi naamini katika kudesign chochote cha.
Yeah.
Kwa hiyo hii dust sisi tumeifanya imeenda kwa nguo ambayo inaleta tofauti ambayo imeingia kwenye kacha. Kwa hiyo hiyo ni all about designing, na kikubwa nachoomba ni support yenu, na nashukuru sana, na hichi tulichonacho leo tunashukuru sana.
Ningependa sana kumshukuru Maxi kwenye kuni-encourage kufanya hiki kitu ambacho nimekifanya leo, na kuwa appreciate sana models wangu, models wote ambao mnawaona hapa mbele, kwa sababu bila wao tusingeweza kufanya hiki kitu. Vile vile watu wote ambao mko hapa mjengoni, hiki ni kitu kikubwa. Yeah, Kenny pamoja na mtangazaji wetu wa leo, kwa kweli mmetusapoti washiriki wenzetu wote, hiki kitu mmekifanya kimekuwa vile sikutegemea. Kwa hiyo tuna appreciate sana, asante sana.
Yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, appreciation.
Okay.
Na kwa yoyote yule ambaye nimemkwaza, naomba nisamehe.
Namaliza.
Yeah, tumie fursa hii.
Okay, thank you, thank you, thank you. Asanteni sana. Na show hii naenda kuifunga just like this. Shout out kwa masponsa wetu Coca-Cola, TV3, StarTimes wanasema hivi, enjoy digital life. Pia kwa Robi One Farmers. Pia kwa
Ubingwa.
Anko Bingwa tunashukuru sana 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 kwa kufanya show hii iwe, au pingu ungesema tusifanye, I think tusingepinga, lakini asante sana kwa love this show.
Tunakushukuru sana.
Yeah, and that's it. Thank you sana my good people. It was Eunice Kivuyo. Bye bye for now. Eh? Hey. Hey. Mnaweza mkawatoa. Hey. Ehe.